Kuonana na milele kuu. Amen. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatufunza jambo hapa kwamba sisi tumeunganishwa tukiwa hai, tukiwa katika mwili, tumeunganishwa na substance. Na Mungu anatufunza kupitia kwa substance. Sijui wanasemaje mwalimu, substance. Substance.
Yani substance ni tuseme sadaka kamili,
Substance yani ni vitu yote ya hii dunia. Ng'ombe, pesa, mahindi.
vitu vyenye vinashikwa na
Yes. Yes, hizo vitu ambavyo sisi tunashika. Tukitoka nyumbani, tukitoka kanisani, tunaenda nyumbani, pahali ambapo wewe ulijenga utakuwa unalala. Hiyo nyumba kuishi ama kuexist, it is a substance, it's valuable. Iko na gharama. Chakula ile unaenda kukula iko na gharama. Chochote ambacho tunafanya kwa hii maisha iko na gharama fulani. Na hiyo gharama yote na vitu vyote ambavyo tunatumia tunaita substance. Na nilikuwa nataka msikie hiyo, na chochote mlichotolea jasho. Haleluya. Na tumesikia hapo hapo mwanzo tunapewa wakati. Nasema during the second year ya mfalme Darius, ambaye alikuwa mfalme wa Persia na vitu kama hivyo. Mungu anatuletea wakati. Let me tell you, kitu ambacho kina determine maisha ya wanadamu ni wakati, times and season. Unaona nini? Kuna watu ambayo unawaona hapa leo, hawa watu wadogo, kwa wakati ambaye inakuja watakuwa watu wengine tofauti. Kitu ambaye inatofautisha tu ni wakati, time, wakati tu. Ndio anasema kwamba hata mtu akikudharau usijali, mpe tu wakati. Wakati inakuja, mpe time. Mtu akikutemea mate usijali, you never know tomorrow. That is the person atakuja kunil mbele yako, kwa sababu itategemea tu leo na kesho, hiyo wakati. Ndio anatupea katika kitabu cha Haggai, anatuambia kuhusu wakati, ilikuwa wakati wa mfalme gani na ilikuwa wakati wa prophet gani. Alikuwa wakati wa huyu prophet ambaye anaitwa Haggai. Hiyo ilikuwa wakati wake. Na kwa huo wakati Mungu akalete hii ujumbe ya kulinganisha sisi na substance, vitu vyetu. Na hii ni real life, kwa sababu aliguza farmers, akaguza watu wa commerce, watu ambao wanafanya biashara, akawaambia vile wana deal na substance ndio vile Mungu anavyoona uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na vitu. Ndio akaendelea kusema kwamba and the Almighty God akamwambia huyu prophet ambaye anaitwa Haggai, hawa watu, and that is why Mungu anaongea na watumishi wake, na hata mpaka mwisho ataongea na watumishi wake. Inategemea tu sisi tukitaka kusikia ama hatutaki kusikia, hiyo ni yako, inakutegemea. But there is a message for you. Wakati Mungu analeta ujumbe kwa wakati fulani, inakuja kwa sababu yako. It depends on your reception. Vile wewe unapokea huyo ujumbe. Ndio akasema kwamba, akaambia Haggai, akamwambia hawa watu, these people say that this is not the right time to rebuild the temple. Ilikuwa ni wakati ambapo hekalu la Bwana ilikuwa imeporomoka, haikuwa ina exist. Hekalu ilikuwa imekuwa compromised, ilikuwa imedharauliwa. Na neno la Mungu likasema, Mungu akatoa hiyo lawama na akasema, wakati nyinyi mnafikiria kwamba sio wakati wa kujenga hekalu.
Yaani wanadamu, watu wa Mungu mara nyingi wanataka kusukuma vitu ya Mungu iende kando na wanataka yao ikuje karibu. Sisi wanadamu ndio walikuwa na resist all the time wakisema kwamba it is not the time to rebuild the temple, kwa sababu to rebuild the temple ni gharama, inagharimu. Hawakuwa wanataka gharama, hawakuwa wanataka kuingia kwenye mifuko yao kutoa pesa ya kujenga hekalu la Bwana. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu ameniambia mimi Nabii Haggai, je, ni sawa kwenu kukaa katika majumba yenu ya fahari, ali hekalu langu ni magofu matupu? Mungu alikuwa analalamika, na watu wa eneo hilo ama watu wa kizazi hicho hawakuwa wanaelewa maana ama umuhimu ya hekalu la Mungu. Acha niwaambie, hata hii hekalu kuwa hapa tu hivi, watu wa eneo hili hata hawaelewi ile baraka ambayo imewaletea, hawana habari. Hawana habari. Kwa sababu kwa hii maombi ya watu wanaomba hapa, evils, vitu ambaye shetani anapanga kwenye hewa inasukumwa iende mbali. Wewe umeona mahali ambapo hakuna kanisa, vile watu wako weusi, vile watu hata hawezi cheka, vile watu wamenyanyaswa na ufalme wa giza. Lakini when altar ya Mungu ikiwa hapa, kuna connection ya hapa mbinguni na duniani, because we talk to our God in heaven. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akasema kwamba nyinyi hamujaona, hawafikirii kwamba ni wakati mwafaa. Tafadhali nakuomba usichukue wakati wako mpaka umalize dunia hii bila kujua makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Because kuna watu ambayo unamwona unasema huyu mtu ali waste time, huyu mtu aliharibu wakati wake. Isikuje siku ingine watu wengine wakukuja wakuangalia waseme, huyu mtu aliharibu wakati wake. Because this is the time. Akasema kwamba fikirini kama mnafanya sawa. Ninyi mmepanda mbegu, angalia the consequences ya fikira yetu ikiwa nje na makusudi ya Mungu. Wakati ambapo Mungu anatupea nafasi ya kuishi, kufanya kazi, na tukifanya kazi tunatoa jasho. Na Mungu anataka hiyo jasho yetu ikutane na makusudi yake. Unaweza fanya kazi kwa bidii, lakini hiyo jasho yako haikusaidii. Kuna watu wanaweza fanya kazi kwa nguvu kabisa, lakini akiangalia baada ya mwezi mmoja hiyo jasho yake haijamsaidia. Bado wako na njaa, bado wako na shida ya nguo, bado wako na shida ya school fees, bado vitu haziendi vizuri. Kwa sababu gani? There is a determinant, there is a factor. Factor ni huko juu mbinguni. Hallelujah. Factor kubwa ni mbinguni. Ndio vile Mungu anasema kwamba fikirini, fikirini. Think about this. Fikirini, fikiria. Waza. Angalia. Akasema fikirini kama mnafanya sawa. Ninyi mmepanda mbegu kwa wingi lakini mmevuna kidogo. Wewe umeona wakati ambapo unaweza panda mahindi eka moja na una expect hiyo eka moja ikutolee mahindi gunia 30. Lakini inakutolea gunia 3. Unaweza explain aje? Nimewahi panda viazi eka 3, lakini tulivuna kisijui karibu gunia 10 kwa eka 3 viazi. Na huwa viazi ukipanda viazi eka moja unaweza vuna kama ngapi, Mchungaji Edward? 40. So nilikuwa na expect 120 bags, nikapata tu gunia 10. Ndio Biblia ikasema kwamba ninyi mmepanda mbegu mingi lakini mmevuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Wewe umesikia mtu anakula lakini hashibi? Anakula, anakula, saa ile anakula mazingira na hamshibi. Lakini mnavaa nguo lakini bado mnasikia baridi.
Mnafanya kazi, mshahara wake huwa kama umetumbukizwa katika mfuko uliotoboka. Hii ina apply everyone. Watu wa biashara wakipata pesa, watu ambao wameandikwa kazi, mkipata kazi na ukipata pesa, ukiweka kwenye bank ama ukiweka kwenye mfuko, ukienda kutoa receipt, unafinya hivi, unatoa receipt, receipt inakuja hivi pap, unaangalia, unapata mtu ameshangaa, amekaa for 30 minutes aniangalia receipt ya bank imeandika 00, anajaribu kupiga hesabu, hesabu haingiani, kumeumana. Unapata mtu amekaa hapo hivi kwa sababu aliweka kwenye mfuko, ni kama mfuko ulitoboka. Kumbe kuna loan zilienda zikachukuliwa huko, hakuwa anajua. Kuna vitu ilichukuliwa huko, anashangaa imeisha. That is what God is telling us today. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, fikirini. Amerudia tena mara ya pili kwa mstari wa 7 akasema, fikirini kama mnafanya sawa. Sasa basi nendeni mlimani mkalete miti, mnijengee upya hilo hekalu, nipate kulifurahia na kutukuzwa. Mungu alikuwa anataka tu kitu kimoja ndio abadilishe hesabu ya jasho yao. Alikuwa anataka tu kitu moja, kitu moja tu, kwa sababu wakati ambapo tunafanya bidii kwa biashara zetu na kwa kazi zetu na kwa hesabu yetu, hatuna hesabu ya Mungu. Hatuna hesabu. Yaani hatuna hesabu ya Mungu. Wakati tunasema nikicalculate hii, nikipiga hii na hii na hii itaingiana hivi, hauna hesabu pande nyingine ya kusema ikiwa Mungu atanisaidia hivi na ingiana hivi, fungu la kumi litakuwa hivi. Nataka tuende Malakai alafu turudi hapo. Turudi hapo hivi tu. Malakai chapter 3.
Kuanzia verse 1.
There is a word ndio nataka tu nitafute ya kusema tithes and offerings only. Yes, nafikiri ni verse 6. Verse 6, yes, cheating God, yes. Mstari wa 8, mstari wa 8 wa mlango wa 3. Nataka tusome alafu turudi ile story yetu tu. Mstari wa 8 ya Malakai mlango wa 3.
Okay, mstari wa 7, mstari wa 8.
8.
Okay. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Hebu sikia, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mungu. Hata hivyo mnaniibia mimi.
Hata hivyo mnaniibia mimi.
Lakini mnauliza, tunakuibia kwa namna gani?
Lakini mnauliza tunamuibia Mungu namna gani?
Mnaniibia zaka na dhabihu.
Mnaniibia zaka na sadaka. Dhabihu ni sadaka. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu nilikuwa nataka kusikia. Na Mungu akamwambia tena Malakai huko, hizi vitu mbili ni ya maana sana, ndio ikuwe rahisi, kwa sababu saa zingine kwa kanisa tunasema vitu vingi, lakini hapo amenarrow into two things enye tuna connect na Mungu kwa kazi zetu, kwa maisha yetu, kwa shughuli zetu: sadaka na dhabihu. Sadaka, fungu la kumi na sadaka, fungu la kumi na sadaka, fungu la kumi na sadaka. Kama hatujafika hapo kwa hesabu zetu, then bado tutakuwa tunakunywa divai lakini hatutatosheka. Bado tutakuwa tunavaa nguo lakini tunasikia baridi. Bado tutakuwa tunafanya kazi vitafanyika. Bado tutapanda kwa wingi na tunavuna kwa uchache, kwa udogo. Kwa sababu ya fungu la kumi na sadaka. Hiyo ni vitu ya maana sana. Baada ya sisi, ukisoma hapo atatuambia kwamba baada ya kutoka Misri, baada ya sisi kuokoka kutoka Misri, tumekuja hapa, Mungu ametukomboa, hatuko Misri tena.
That is why unaona wale wako Misri wanajaribu kuconnect na vitu vya kutoa, kwa sababu hakuna kitu na succeed bila kutoa, bila kupanda katika madhabahu. Kuna madhabahu fulani itaongea kwa maisha yako. That is why hata wale watu kwa giza wakienda kufanya vitu yao lazima wapeleke sadaka. Wanakuambia peleka sijui lete nini, sijui lete nini, kuku green. Wanajua ile hawezi kupata answer kabisa. Wanakuambia lete kuku green. Utapataje kuku green? That means hakuna answer. Hallelujah. Lakini hapa wewe umewahi sikia kwamba hatuna answer? Tuko na jawabu kwa sababu tunaomba, tuko na Mungu, na Mungu akikutana na sadaka zako, akikutana na fungu lako la 10, jawabu yako inajibiwa. Sababu hiyo ndio vitu tunapambana nayo. Acha nikwambie, hata saa hii Mungu akijibia mtu hapo akifanya muujiza, muujiza inakuanga mtu kuponya, si ndio? Kupona. Kama ulikuwa na shida ya magonjwa, Mungu anaponya, anaondoa magonjwa. Na ametaja katika Malakai akasema, nitaharibu waharibifu, nitawafukuza waharibifu, watatoka kwa maisha yako. Yaani kama ni magonjwa atawasukuma ndio asikule pesa zako, usikuwe unapeleka kwa hospitali. Watu hao wana prefer, wanaweza lipa daktari 10,000 ya consultation kuliko kutoa kwa kanisa 10,000. Nafikiri ilikuwa imesemwa mahali, kuna mhubiri alikuwa amesema hivyo. Hebu jaribu siku moja, risk, because this is faith. Jaribu pea Mungu, pelekea Mungu. Badala ya kusema nataka kupelekea daktari 10,000, nimeambiwa nipelekee daktari 10,000, letea Mungu, ambie sasa nimesikia wewe huko na unampea 10,000 hapo. Najua jasho itatoka, itatiririka, lakini hiyo ndio Mungu anataka kuguza, hiyo jasho inatiririka. Unajua nini? Wakati hata unatoa jasho inatokanga. Na wakati umetoa jasho, hiyo ndio Mungu anataka kugusana na hiyo jasho yako. Mbona tuna waste jasho yetu? Hatutaki hii jasho yetu ikuwe na maana na Mungu. Jasho, mtu akitoa jasho, usimchezee huyo mtu.
Ni maisha yake.
Hebu imagine mtu amefanya kazi kabisa, alafu uende vitu vyake ama matokeo ya hiyo jasho uende umnyang'anye. Uone huyo vile huyo mtu atafanya. Nimewahi mtu mwingine, nilikuwa naambia hata mchungaji, mtu ambaye alinyang'anywa shamba na ni mwanajeshi. Huyo jamaa akasema, mimi niliomba loan ndio niweze kununua hiyo shamba. Ngoja tutaona. Alikuwa na uchungu sana kwa sababu jasho yake yote amenyang'anywa na mtu mwingine. Hebu imagine umefanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu mtu akuja akwambie nipee hiyo pesa yako yote yenye umefanya naye kazi. Unasikia mtu anasema, hey, jasho yangu. Vile nimetoa jasho hivi, siwezi kukupea. Lakini hiyo ndio Mungu anataka kuguzana na hiyo jasho. Hiyo jasho yako ambayo umetoa, Mungu anataka kuguzana na hiyo jasho ndio abadilishe hali ya maisha yako. Because Mungu anaona hiyo jasho. Mungu anaona hiyo jasho unatoa. Mungu anajua umetoa jasho kiasi gani. Mungu anajua umefanya kazi kiasi gani. Na haistahili wapendwa kwamba tumefanya kazi, tunatoa jasho mpaka mwisho ya maisha yetu na hakuna mabadiliko kwa maisha yetu. Hapana, tunakataa hiyo. Tunakataa hiyo. Ukitoa jasho utajirike. Lakini lazima uguzane na madhabahu. Lazima madhabahu iongee kwako ndio ikusaidie. Kuna watu wamefanya jasho kabisa, lakini ufalme wa giza unarip. Yaani unachukua jasho yako. Ufalme wa giza unachukua jasho yako. Hiyo sasa you counter by coming to the altar ya Mungu. Altar takatifu ya Mungu ndio una counter ile altar ingine. Wewe umesikia mtu anafanya bidii kabisa, anafanya kibarua, lakini maisha yake bado iko pale pale pale. Amebaki pale pale pale. Kuna kitu inamzuia, kuna kitu inamzuia asiende mbele. Na hiyo kukaunta hiyo wapendwa, kwa sababu sisi tunakuja hapa kwanza ili kupata Yesu Kristo na ingine ili tupone. Ama namna gani? Ili tupone kwa kila kiwango ya maisha yetu. Tupone kifedha, Tukishika kitu hiyo haipotei, haibiwi. Kuna mtu hapa ambaye akishika pesa unashangaa kuna mtu amekuwa mgonjwa anakimbiza pesa kwa daktari. Hiyo ndio tunataka izimike kwa jina la Yesu. Tunaomba izimike kwa jina la Yesu. Mlitazamia mavuno mengi lakini mlipata kidogo. Na mlipoyaleta nyumbani niliyapeperusha mbali. Kwa nini? Kwa sababu hekalu langu ni magofu matupu, ali kila mmoja wenu anajishughulikia nyumba yake, anajishughulikia maisha yake. Yaani ukiona ile unasema hii ni maisha yangu, hii ni pesa zangu, si hakuna haja kutoa fungu la kumi, hizi ni pesa zangu, hii ni hakuna haja kutoa sadaka, hii ni pesa zangu. Ati pastor ataenda kula pesa zangu, kwani alitolea jasho? We unajua kuna maana huyo pastor akikuombea tu hivi, hata kama ni kidogo, vile hiyo pesa inabarikiwa. Nataka watu ya Harvest mjue kwamba sio kwa kupokea ndio tunabarikiwa, ni kwa kutoa. Nataka watu wenye wanakuja Harvest, wakikuja hapa sio kupewa, lakini wao Mungu awabariki wakuwe wenye wanapeana. Wakuwe wenye wanapeana. Kwa sababu tukipewa, Biblia inasema amebarikiwa anayepeana kuliko mwenye anapokea. So wewe ukuwe wa baraka, ukibarikiwa ndio utapeana. Na Biblia hata ukienda kwa Malaki, kwa hiyo Malaki tumesema, amesema kwamba mtapeana kwa mataifa. Hamutakuwa mnaombaomba, mtakuwa mnapeana, peana, peana. Weka mkono juu, nasema, nataka useme mimi nitakuwa napeana. Sitakuwa naomba, na iwe hivyo. Alafu nataka nikisema na iwe hivyo, nataka nisome hii tu, nisome mstari wa 6 wa mlango wa pili, mstari wa 6. Hiyo tu, vile tumesema iwe hivyo. Tunataka tufanye vitu, tunataka tujitolee, tufanye mambo enye wewe ukibarikiwa, ukifanya kazi, kitu cha kwanza ndio usime madhabahu zingine, unakimbiza fungu la kumi, unakimbiza sadaka, unaweka kwa madhabahu yake. Sio kwa sababu tunahitaji pesa kama kanisa, hapana. Mungu sio maskini, anaweza fanya mambo yake peke yake, lakini tunataka hali yetu ibadilike, hali yetu ibadilike. Hebu tusomee mtumishi tunapomaliza hapo.
Hey.
Chapter 2 verse 6.
Chapter 2 verse 6 inasema, hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote, baada ya muda kidogo,
Baada ya muda kidogo, muda, nataka kusema muda ambayo, wacha nikwambie, ukianza kuwa serious in God's business, ukiamua, usikuwe mtu ambaye uko hapo mara uko hapo, you don't matter anything, haujakuwa serious kwa kazi ya Mungu, we uko hapo tu.
kwa mara nyingine,
Nataka uamue ukuwe serious, ukuwe mtu ya seriousness. Ndio anasema baada ya muda kidogo, sikia hiyo.
yes, baada ya muda kidogo, kwa mara nyingine nitazitikisa mbingu na nchi na bahari na nchi kavu.
Let me tell you what God is going to do. And test God. Hata kwa Malaki ametoa nafasi akasema unijaribu. Kuna mtu amewahi kuniambia unijaribu. Sio kwa ubaya, unijaribu. Mungu amesema unijaribu. Unijaribu uone kama sitafungua milango ya madirisha ya mbinguni kukumwagia baraka mpaka unakosa mahali ya kuweka. Hebu imagine you, I like that. Kama wewe uko hapo kusikia hiyo injili, sijui sasa utafanya nini? Because we want to see God working. Kabla hatujaenda mbinguni, tungependa muujiza inatembea kwa barabara yetu. Ama namna gani? Tungependa tuone muujiza. And one of the places ambaye tunaona muujiza ni kupitia kwa hiyo neno. Kwa muda kidogo akasema nitatingiza nini?
Mbingu na nchi
Nitatingiza mbingu na nchi, nitatingiza. And then
na bahari na nchi kavu.
na bahari na nchi kavu atatingiza, ata make vitu ambaye inaitwa kutingiza. Anahitaji kwa Kiingereza, I will shake the heaven and earth, nitatingiza.
Nitatikisa mataifa yote,
Mataifa yote nitatingiza.
nacho kile Kilichotamaniwa na mataifa yote kitakuja,
Hey, kitakuja. Kitakuja. Sema kitakuja. Ehe.
nami nitaujaza utukufu katika nyumba hii.
Nami nitaujaza utukufu katika hii nyumba,
Yes, asema Bwana mwenye nguvu zote.
asema Bwana mwenye nguvu zote. Ile kitu ambayo itafanya Mungu atingize mbingu na dunia na nchi, atingize bahari, atingize kila sehemu, ni wakati when you've decided to do something kupitia kwa jasho yako. Haki siwadanganyi, Mungu anatingiza. Utashangaa anatingiza Kenya mpaka treasury ya Kenya inaangukia hapo kwako karibu na mlango yako. Unajua Mungu anafanya hivyo? Anafanya muujiza. Mungu anafanya muujiza. Mungu anataka tuwe waaminifu kwa neno lake na kwa ile vitu amesema, kwa jasho yetu tu connect na Mungu. Na ile kitu tutafanya haitapotea bure. Chochote tutafanya itarudi, na itarudi kwetu, na itakuwa baraka kwetu, itakuwa kwa manufaa ya maisha yetu. Hatutaki kufanya kitu ambayo itapotea hivyo tu. Hatutaki hivyo. Jasho yetu haitaenda hivyo. Jasho yetu haitaenda hivyo. Lazima iturudie, lakini lazima tuanze na uaminifu kwa fungu la kumi na kwa sadaka, na fungu la kumi kamili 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 kamili. Tusimdanganye Mungu tena. Kama umepata gunia, kwa sababu saa hii watu wanavuna mahindi, ukipata gunia 10 ni gunia ngapi? Gunia moja unakimbiza kwa Mungu. Sisi tumekubali hapa yote, sisi hapa ni kwa Mungu. Ama mnafikiria ni kwa pastor? Ama mnafikiria ni kwa bishop? Ni kwa mzee wa kanisa? Si hapa ni kwa Mungu. Tunamkimbiza kwa Mungu, tunakuja tunaweka hapa kwa Mungu. Na ikue unapima kabisa ile hakuna kuiba Mungu. Unapima kabisa gunia 10 vile ilivyo gunia 10 hiyo, unakimbiza hiyo 10% unaweka hapa. Hiyo ni Mungu anataka kufanya. Ukipata mshahara 10% kimbiza kwa Mungu. Sio kwa usifikirie ati ni kwa mchungaji, kwa Mungu. Sadaka ni ile kitu ambayo unatoa yenye inakugharimu, yenye ukitoa hivi hata after 10 years ukiulizwa, unajua kuna ile kitu unatoa unasikia uchungu kabisa. Hauwezi sahau. Unajua tunasahau sadaka. Hata last week nikuuliza ulitoa shilingi ngapi last week hapa. Wengi wenu hawezi kumbuka walitoa shilingi ngapi, kwa sababu walienda tu wakatoa ile peni zilibaki, ile shilingi ilibaki, akaweka kwa mfuko, alafu akikuja anaweka inaanguka. Ukitoa kitu ambacho kina thamana hautasahau hiyo kitu. Bwana asifiwe. Na ukiona mtu anatoa jasho kwa kanisa za ile anatoa, unajua mambo kinaiva. Jasho yako ndio itakuokoa ukikutanisha na Mungu. Kuna kijana mmoja ambaye nilimuona, nasemanga hiyo story. Huyu kijana ni ndugu yangu. Kuna wachungaji wadogo nilikuwa natembeanga na hawa. Nilikuwa natembeanga na hawa hivi, na tukaenda huko kwetu, huko nyumbani. Hawa vijana nilikuwa na pastor wawili. Nilikuwa na mentor hawa. Walipofika nyumbani wakapata my young brother. Akaona kuku inakimbia hivi. Akamwambia huyo ndugu yangu, tunataka hii kuku yako. Jogoo. Na hiyo ndio ilikuwa mali yake ya kipekee huyo jamaa alikuwa naye. Hawa jamaa wenyewe wakafukuza hiyo kuku. Mchungaji, wacha nikwambie, ukitaka hawa watu wapone, kuna vitu vingine utafanya na hata utaona tu wanatoa jasho, hawatakudharau, lakini umewapea dawa. Haleluya. Wakafukuza wachungaji wenyewe wanafukuza kuku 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 mpaka wakakamata pap. Nikasikia jogoo inapiga nduru, hapa nikaangalia ule jamaa anatoa jasho. Hakujisaidia, lakini jasho ikatoka kwa jamaa hivi inatiririka. Na wakasema jamaa ubarikiwe. Hao jamaa, hao vijana wangu walikuwa rude sana. Na wakaenda wakasema jamaa ubarikiwe. Na wakaenda na kuku jogoo. Huyo jamaa niliona Mungu alifanya muujiza kwa maisha yake. Huyo jamaa alibarikiwa Bwana. Alibarikiwa kwa njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Sasa itafika siku tutaanza kuja kwenye tukiona jogoo, unaona tu bishop anapeperusha jogoo, anakikamata hivi, anajua umepona bwana. Bwana asifiwe sana. Najua wengine hawatakuja church next week.
Lakini Mungu anataka kukutanisha wewe na hiyo jasho yako ndio abadilishe maisha yako kabisa. Tunakataa umaskini, na umaskini inafukuzwa na kukutanisha jasho yetu na Mungu, ili madhabahu zingine isitumie jasho yetu tena, ili madhabahu zingine ambazo zinatunyanyasa isitumie jasho yetu tena. Lazima wazee tujitokeze, tuseme hali ya hii nyumba, the destiny ya hii nyumbani hii ni kwa mimi kuinua madhabahu ya Mungu, kuinua madhabahu ya Mungu, kupeana ng'ombe kwa kanisa. Wazee, ukiona umelete ng'ombe hapa kwa kanisa na imeombewa hivi, ujue shida kwenu imepotea, imeisha kabisa. Na sio siku moja kuamua tu connect ng'ombe yako, shamba yako, mali yako na Mungu mwenyewe. Things is going to change. Ninaomba kwamba watumishi wa Mungu na watu wa Mungu hapa Harvest wataelewa hivyo. Before long I will shake the heaven and earth and the sea, and I will overthrow all nations and their treasures. Treasures ni mali yao, and their treasures will be filled, will be brought here, and the temple will be filled. Na mali yao ya dunia yote itakuja na itajaa kwa ile nyumba. Mali ya ulimwengu Mungu ameweka. Ukisoma, tukiendelea kusoma hapa, Mungu anasema kwamba gold na silver ni yangu, ni ya Jehova. Ni nani anataka gold and silver? Hakuna shortcut, ni kutoa fungu la kumi na sadaka kamili. Kutoa fungu la kumi kamili na sadaka, hakuna shortcut hapo. Tunaweza kujawa na Roho Mtakatifu, tunaongea kwa ndimi hapa na bado hatupenyezi kwa maisha ya kifedha na utajiri, kwa sababu kuna vile Mungu anatoa orders kulingana na vile wewe una act kupitia kwa jasho yako. Anatoa orders, anasema it's your time now to move to the next level. Hakuna karata ingine, hakuna. Lazima wakati tunaimba, tunasoma Biblia, pia tukue tuna connect dhabihu zetu na madhabahu hii, na tutaenda mbele, hatutakuwa maskini tena. Nataka nikuombee ufunguliwe, ufunguliwe mikono yako, ufunguliwe macho yako. Nataka ufunguliwe kutoka leo, ujue kwamba wakati unataka kutoa hakuna kitu inakuwa inakurudisha nyuma. Utakuwa unasema leo ninatoa, na unaenda unatoa. Sikuwa nahubiri ati ndio muweze kutoa, nahubiri ndio muweze kuelewa. Ndio mkielewa kwamba for my success in this world, kumbe inategemea. Angalia hata kina Abrahamu, kina wale watu walikuwa kina Ayubu, those guys ambayo walitajwa hapo awali, they were generous, they were people waliconnect mali yao na Mungu. Hata kama mali yako ni kidogo, ukiconnect na Mungu, siku ile atashake dunia hivi, ikiangukia kwako utakuja utatoa ushuhuda hapa. Kwa nini watu hawatoi ushuhuda kwa kanisa? Because they see less of miracles. They see less of God's miracles. Wacha nikwambie, the only way ya kutestify ni kwa kuconnect na madhabahu ya Mungu. The only way ya kutestify kwamba Mungu alinitendea, nimeona kwa muda vile Mungu amenilete na amenisaidia, sasa hivi nimefika hapa. Na Mungu anakujenga pole pole. Utajiri ambaye inadumu inajengwa na Mungu pole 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 pole, mpaka siku moja utashuhudia hapa. Nataka ufunge macho na uinue mkono yako juu katika jina la Yesu. Hizo mikono zote ambazo zimeinuliwa, ninatangaza kwamba Bwana, hizo mikono wakati wakifanya kazi na watoe jasho na jasho itoke. Ninaomba baadhi ya hiyo jasho iconnect na madhabahu yako. Ninaomba wafungue watu wako Bwana, waende mbele katika nchi ya ahadi. Ninaomba kwamba waende katika nchi ya ahadi, nchi ambayo kumejawa na utimilifu ya baraka. Baba, nawatangazia mikono hizo baraka. Ninatangazia huyu mtu baraka ambaye amefungwa, hajawahi kujitolea, hajawahi kujua kwamba Bwana unakutana na dhabihu zetu na sadaka zetu. Naomba Bwana ukawafungue. Naomba ushuhuda ukatoke. Siku ambazo zinakuja ushuhuda itakuwa imejaa katika nyumba yako. Sasa ninaomba uachilie Bwana, waingie pahali pazuri, waingie pahali pazuri, watembelee pahali pazuri, wakulie pahali pazuri.
Naomba upako, naomba anointing ikawashukie kila moja. Anointing ya Mungu. Mafuta, mafuta, mafuta. Hautaparara tena, hautaparara tena. Ninaomba kwamba kuparara imeisha kutoka siku ya leo kupitia kwa neno la Mungu. Mungu akuachilie uingie katika utajiri wa Mungu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupigie Yesu makofi. Asante sana.